Hata kama kuna watu wanakutesa kwenye ulimwengu wa roho, wakati mwingine kuna watu wamekutengenezea madhabahu, inawezekana ni waganga wa kienyeji. Na kuna siku nilishawatolea mfano, nikasema siku moja nilikuwa niko kwenye maombi, kuna baba mmoja alikuwa anajiita mkuu wa waganga, mkuu wa wachawi. Yule baba Mungu akanipa tu ufunuo, akaniambia andika jina lake. Nikaandika jina lake, alafu nikasikia weka hiyo karatasi uliyoandika chini ya miguu yako. Nikaweka chini ya miguu, alafu nikasikia ndani yangu anza kuomba. Vile ninavyoisugua hii karatasi inavyoisha, ndivyo na huyu baba nguvu zake zinavyoisha, ndivyo na madhabahu yake inavyoisha, ndivyo na upako wake wa kichawi unavyoisha, ndivyo na kadhalika inavyoisha. Nakwambia Mungu alisimama. Baada ya maombi ya siku 3, nimemaliza kuomba, nikasikia nimekaa, nimetoka ibadani saa 7, nimemaliza kula, nimekaa kwenye kona, kuna kama kamlima fulani, nasikia sauti ndani yangu inaniambia hebu sogea kidogo. Nikabishana ile sauti mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikasogea, nikamkuta yule baba ananiangalia namna hii. Aliponiona, mwambie mwenzako, alipomuona akaanza kuteremka, anakimbia. Mkuu wa wachawi, mwambie mwenzako, mkuu wa wachawi. Akaanza kuteremka, anakimbia, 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 anakimbia. Alipofika karibu yangu akaniambia, wewe ni muuaji, wewe ni muuaji, hata nguo ulizovaa angalia ni chafu damu. Nilipoangalia nguo, mbona sijachafuka damu mahali? Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, damu ya Yesu imekufunika, damu ya Yesu imekufunika, damu ya Yesu imekufunika. Nikasema nakushukuru Jehova. Haikuishia hapo, mkuu wa wachawi akaanza kutembea kwa vijana wa rika langu, anaanza kuambia yule kijana wa fulani achane naye, yule ni muuaji, yule kijana wa fulani ni muuaji, achane naye. Nikamwambia Kristo, ninakushukuru kwa sababu umeniinulia mtu anayenitangaza kwa watu, ili watu na wale wasionijua wakanijue. Na we Bwana atakuinulia watu, watakuita. Baada ya semina hii kuna watu watainuka watasema Mangi ni mchawi, Mangi analoga. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu kuna watu walikuwa hawamjui Mangi, saa hii wanamjua Mangi. Unapowadhuru wengine, hakikisha na mimi Mungu naangalia ndani yangu kuna jambo gani la kurekebisha. Mungu ni mwaminifu, atarekebisha na yatakaa sawa. Hawataki, wanataka, yatakaa sawa. Haujanielewa. Hawataki, wanataka, yatakaa sawa. Saa hii kuna upako ambao Mungu anauachilia ndani ya mtu, na huo upako lazima ukakutambulishe kibiashara. Kuna mafuta ambayo Mungu anaiachilia ndani ya watu, na hayo mafuta yatakutambulisha pale ofisini. Kuna mafuta Mungu anaiachilia, lazima Bwana anaotambulisha watu wa Babati, Bwana analitambulisha kanisa la Babati, Bwana anawatambulisha waombaji walioko Babati, Bwana anawatambulisha watu wake. Tunautangaza mwaka wa Bwana, hata kama walitangaza mabaya, sisi tunatangaza huu ni mwaka wa Bwana. Hawataki, wanataka. Huu ni mwaka wa Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Angalia, madhabahu ni daraja, tulizungumza. Lakini swala la kujiuliza sasa, natamani niende mbele, lakini nasikia nguvu ya Roho Mtakatifu ikuhudumia hapo. Sasa nafikiri kuna mtu anaponywa hapo kwenye hiyo madhabahu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, madhabahu ni daraja kati yako na Mungu unayemtumikia. Swala la kujiuliza, je, unajua upo katika madhabahu gani? Hilo ndo swala la kujiuliza. Unajua upo katika madhabahu gani? Hata kama umeokoka, yawezekana hata kama umeokoka, kuna madhabahu nyingine ambayo umevaa. Jana tukasema kuna sanda ambayo umevaa. Hiyo sanda sio sanda hii kitambaa cha kawaida, ni nguvu ya madhabahu fulani. Maana haikutosha tu kufunuliwa kwa Lazaro na Yesu mpaka ilipotolewa amri, Mungu akisema mtoeni sanda. Alipoitwa Lazaro, njoo huku, maandiko yanasema Lazaro akaja. Alipofika Yesu akasema mvueni sanda. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kweli tumeokoka kweli kabisa, tuna neema ya Mungu kabisa, na ndio maana kuna wakati mwingine utashangaa ukitaka kujua umevaa sanda, angalia shida inayotokea ni muombaji. Kuna saa pepo linalipuka, unaitwa, unaambiwa njoo muombe mtu, unasema siendi kama hamjanipa bodaboda, siendi. We bado sanda haijaondoka kwako. Hivi tunaenda pamoja? Ni muombaji, unaambiwa na mchungaji, Taratibu za kanisa ni hizi. Unasema hizo taratibu hapana, sisi tuko kiroho, sisi tuko kiroho. Biblia haikukosea kuweka wachungaji, ilikuwa ina maana yake kuweka mwangalizi wa kanisa kwa ajili ya kulichunga kanisa. Kwa hiyo usipoona mtu hataki kukaa chini ya mchungaji, huyo bado hajatolewa kitu kinachoitwa sanda. Ameokoka kabisa na kunena kwa lugha kabisa, utasikia rapa shaka rapo rapa kora. Angalia Mungu anasemaje, ukijiinua anakushusha, ukijishusha Mungu anakuinua. Jamani, tunaenda sawa sawa? Jamani, tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu ni mwombaji kabisa, anaomba na akiomba anga linafunguka kabisa, lakini ndani ya moyo wake anasema mimi namchukia mwinjilisti bwana, mimi nikimwona mwinjilisti naona kama alafu anaitwa mpendwa, anaitwa Mkristo ambaye anaambatana na Kristo. Wewe bado kuna sanda imekaa kwako. Lazima Bwana wiki hii akaziondoe hizo sanda ambazo bado hazijaondolewa kwa watu. Sema amina, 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 amina. Sema amina, amina, amina. Bwana akamwambia Lazaro, njoo huku. Alipofika akasema mtoe sanda. Kwa hiyo kuna watu kweli tumempa Yesu maisha kweli, lakini sanda, mwambie mwenzako sanda, mwambie mwenzako sanda. Mwangalie, ni mtu aliyeokoka, lakini mcheki saa hiyo anachonga, yaani mdomo anachonga utafikiri bibi yake. Pale kanisani bila mimi. Wewe Mungu ana watu, wewe hauko peke yako. Usiposimama wewe, anasema nitainua hata mawe. Usipotoa sadaka wewe, Mungu atainua hata mawe. Si kama kuna mtu ananielewa saa hii. Karamashakarabako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya, haleluya. Ya madhabahu ya Mungu aliye hai unaambatanishwa na vitu vitano ambavyo ndani yake kuna mfumo mzima wa kiutawala juu ya maisha yako na maono ulio nayo. Unaambatanishwa na jambo la kwanza, Mungu wa madhabahu. Sema Mungu wa madhabahu. Jambo la pili, nguvu ya madhabahu. Sema nguvu ya madhabahu. Jambo la tatu, sadaka za madhabahu. Jambo la nne, eneo za ibada za eneo hilo. Jambo la tano, unaunganishwa na kuhani wa hilo eneo. Unapotoa sadaka, haishii tu kwamba umetoa sadaka, lakini lazima unakuta unaambatanishwa na hivyo vitu. Kwa hiyo wakati mwingine unapopanda unasema naenda napanda madhabahuni kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Jambo la kwanza, sadaka yako inakuwa connected na wewe na huyo Mungu wa madhabahu. Haishii hapo, inakuwa connected na wewe na nguvu ya hiyo madhabahu. Haishii hapo, inakuwa connected na wewe na sadaka ya madhabahu. Haishii hapo, inakuwa connected na wewe na zile ibada zinazofanyika kwenye lile eneo. Haishii hapo, lakini pia unakuwa connected na kuhani wa madhabahu. Kwa hiyo kuhani anaposema katika jina la Yesu, na wewe umekuwa connected hata kama uko nyumbani, manake umeunganishwa pamoja na kuhani wa madhabahu. Sasa kuna wengine hapa anasema sadaka nilio nayo siwezi nikampelekea mchungaji, siwezi nikampelekea mwinjilisti Joel, siwezi nikampelekea mwinjilisti Daudi. Unapeleka unakopeleka. Biblia inasema si kila mahali ni mahali utakakotoa sadaka zako. Angalia ni sehemu gani unatoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa connected na vitu ambavyo si sawa kwa Mungu na unatoa sadaka kabisa. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Mnawaacha hapa makuhani wanalia njaa hapa, alafu baadaye wanainua mikono, pokeeni baraka za Mungu. Alafu baraka anaitoa, tumbo lina njaa. Baraka anaitoa, hana nguo ya pili ya kubadilisha. Hivi tunaenda sawa sawa. Wangapi walishamnunuliaga mtumishi Joel au mwinjilisti au mchungaji wakasema basi acha tumnunulie suti? Wangapi? Nyosha mkono, ulishamnunulia suti. Mungu akubariki wewe uliyefanya hivi. Sasa utaona kabisa sadaka aliyoagizwa Nuhu atoe zinaachilia mfumo mpya wa nini? Wa maisha. Na mimi ninachokitamani baada ya semina hii, Mungu akupe mfumo mpya wa maisha. Natamani baada ya semina hii Mungu akupe mfumo mpya kwenye ile ndoa yako. Natamani baada ya semina hii, hata msiposema amina, nyinyi shangaeni hapo. Baada ya semina hii Mungu akupe mfumo mpya wa kuwasomesha watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. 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 Madhabahu zote huanzishwa katika ulimwengu wa roho na utendaji wake kuwepo katika ulimwengu wa kawaida au wa nyama. Kwa hiyo madhabahu yoyote inaanzia roho, na ndio maana kwa wale wanaokuja Morning Glory hapa nikawaambia mafanikio ya mtu huwa hayaanzi mwilini, yanaanza rohoni. Mungu anapomuumba mwanadamu hajaanza kumuumba mwili, alianza kumuumba rohoni. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 27 anasema akamuumba mtu mke, mtu mume na mtu mke aliwaumba. Kwa hiyo alianza kumuumba kwanza wapi? Rohoni. Ukija sura ya pili mstari wa 7 anasema akamfinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi, alafu akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ukienda kwenye mstari wa 18 anasema akaona si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Manake mtu alianza kwanza kuumbwa rohoni, na ndio maana mtu akifa leo kinachobaki ni mwili wake, lakini roho yake. Makabila yako Tanzania hapa, alafu kuna muda fulani wanatoa sadaka, yaani wao wana kipindi fulani wanatoa nini? Wanatoa sadaka. Wewe unaweza kufikiri tu jambo la kawaida, lakini wanaziimarisha madhabahu, na ndio maana wanakoenda lazima afanikiwe. Alafu huwezi ukampindua, iwe ni kibiashara, huwezi ukampindua, iwe ni chochote kile, akishakaa mbele yako hauwezi ukampindua. Jamani, tunaenda sawa sawa. Ili uweze kumpindua, lazima uhakikishe unajua kiwango cha sadaka alichokitoa. Ukishajua kiwango cha sadaka alichokitoa, na wewe unaenda juu yake. Ukienda juu yake umempindua. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya ulimwengu wa roho huunganishwa na madhabahu za ulimwengu wa nyama kupitia sadaka. Mwambie mwenzako moja, sema kwa nguvu moja. Jambo la pili, makuhani, na jambo la tatu, ibada zinazofanyika kwa wakati. Kwa hiyo wewe katika ulimwengu wa roho unaunganishwa na madhabahu za ulimwengu wa nyama kupitia sadaka unazotoa, kupitia makuhani na kupitia ibada zinazofanyika. Nataka niingie kitu kipya, vitu vya kujua kabla ya kushughulikia madhabahu. Vitu vya kujua kabla ya kushughulikia madhabahu. Jambo la kwanza, tafakari na uchunguze kwenye familia yako, ukoo wako, pamoja na jamii ya kwako. Kabla ya kushughulikia madhabahu, chunguza kwanza. Chunguza kwanza kwenye familia yako, chunguza kwanza kwenye ukoo wako, alafu chunguza pia kwenye jamii ya kwako. Lakini pia jambo lingine, uliza kwa watu wa kwenu. Uliza kwa watu wa kwenu. Uliza. Angalia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 7. Angalia kitu Biblia inasema. Angalia kitu Biblia inasema. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari ule wa 7. Anasema, kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi, muulize baba yako naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Mlikuwa mnafanya nini? Hebu lazima ujue hizo kanuni. Jamani, tunaenda sawa sawa. Lazima ujue hivi vitu, lazima uwaulize kwanza. Lazima uwaulize kwanza. Kumbuke siku za kale. Hivi kuna mahali gani? Yaani vitu vya kukumbuka. Hivi kuna mahali gani nilishafanya au kuziabudu hizi madhabahu zingine? Baada ya kujiuliza na kukumbuka zamani, unakuja jambo lingine, kutafakari miaka ya vizazi vingi. Unaangalia mama zangu walifanya nini, baba zangu walifanya nini, mashangazi zangu walifanya nini. Manake wakati unakuwa kuna vitu wanavifanya na unaviona. Unajua okay, mama yangu nilikuwa namuona mtoto anapozaliwa anachukuliwa nywele zinapelekwa kwenye migomba na pamoja zinachanganywa na jivu zinafunikwa, alafu walikuwa wanaenda wamama wawili, anaenda mama mzee alafu anaenda na mama mwingine.
Msiri wake. Tunaenda sawa sawa. Walikuwa wanafanya nini? Baba yangu alichokuwa anafanya, alikuwa anamchukua mbuzi, anamfunga kinywa, alafu anatoboa kwa kisu, damu yake isimwagike. Maanake ile damu inafanyiwa agano. Hivi kuna mtu ananielewa kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye atakuonyesha. Ukiona baba amegoma, nenda kwa wazee wako. Wazee wako nao watakuambia. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hii madhabahu unayopambana nayo, kwanza mfumo wake, utaratibu wake, sadaka zake, kila kitu kilikuwa kinafanyika namna gani, ili unapokuja kuishughulikia uishughulikie sawa sawa. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, tunashughulikia madhabahu hapa. Usije ukarudisha mguu wako nyuma hata siku moja. Usije ukarudisha mguu wako nyuma hata siku moja. Sikiliza, Idi Amini wakati amepanga kuipiga Tanzania, alishaipiga Mamtukula tayari. Alipoipiga Mamtukula akasimama, baada ya kuona ameishinda Mamtukula, akasema sasa nataka niendelee mbele, nitapita hiyo Dodoma mpaka Dar es Salaam. Jamani, tunaenda sawa sawa. Wakati anatangaza hivyo, hajajua anaamsha hasira za watu, alafu anawapa watu kujipanga. Kwa hiyo usije ukakaa hapa ukawapa watu kujipanga. Wakati anatangaza tunaipiga, alikuwa na uwezo kabisa, lakini hakujiandaa, hakufanya maandalizi kwanza. Alitakiwa ajiandae na silaha za kutosha kwanza, alitakiwa ajiandae na jeshi la kutosha kwanza, ndio asimame atangaze aseme tunaelekea mpaka Dar es Salaam. Lakini anatangaza hana silaha. Sasa unapotangaza, hakikisha silaha yako au hakikisha bunduki ambayo Kristo amekupa haishiwi risasi. Haishiwi risasi. Kila wakati, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, unasema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakikisha risasi yako, hakikisha risasi zako hazipungui kwenye bunduki yako. Akitokea kushoto umeshapiga, akitokea kulia umeshapiga. Lakini usije ukajaribiwa na ukaharibu uhusiano wako na Mungu kwa sababu ya vitu vya duniani. Na kuna wengine wataondoka hapa kwa sababu ya vitu vya duniani, wataharibu uhusiano na hiki kitu ambacho Mungu anakiachilia kwako. Usije ukaharibu. Ambia mwenzako usithubutu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Jambo la pili, omba msaada wa Roho Mtakatifu. Omba msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukufahamisha mambo ya siri yanayoendelea ndani ya maisha yako, kama vile chanzo cha tatizo ulilonalo, kama vile mbinu ya utatuzi, kama vile msaada wa namna ya kutatua. Yaani vitu ambavyo unaweza ukamhusisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukufahamisha mambo ya siri yanayoendelea ndani ya maisha yako. Ukasikia tu Roho Mtakatifu anakuambia shughulikia hapa, shughulikia hapa. Hata kama hawataki utoke, utatoka kwa jina la Yesu. Shughulikia hapa, shughulikia pale. Jamani, tunaenda sawa sawa. Anayetupa hayo sio mwingine, anayetupa hayo ni Roho Mtakatifu. Anachokupa, anakupa chanzo cha tatizo lako. Anaweza akakwambia kama vile ambavyo malaika alimtokea Gideon, akamwambia Gideon, angalia, tatizo ni madhabahu ya baba yako aliyoijenga mzee Yoashi. Hicho ndicho kitu kinachokutesa. Kwa hiyo shughulikia. Akapewa chanzo cha tatizo, lakini pia akapewa na mbinu ya utatuzi Gideon. Akaambiwa sasa cha kufanya, jambo la kwanza, kabla ya kuipiga madhabahu ya baba yako, hakikisha umejenga kwanza madhabahu ya Mungu kwa taratibu zake. Na ndio maana sisi Alhamisi tuko hapa tunaikwenda kwanza kuijenga madhabahu ya Mungu kwa taratibu zake. Tukimaliza kuijenga madhabahu ya Mungu, tunaingia sasa kubomoa. Na ndio maana wakati wa maombi kuna saa utasikia anasema asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu ndiye msaada wetu, ndiye anayetusaidia tutoke hapo, ndiye anayetusaidia kutuvusha hapo, ndiye anayetusaidia kujenga yale madaraja ambayo yamejengwa kwenye ulimwengu wa roho, ambayo sisi tunafanyika tusivushwe kwenda ng'ambo ya pili ambayo Mungu ametaka sisi tuvushwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na wa 12, Biblia inasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Maana nimejaribu kutafuta na hizi njia zote, yaani nimejaribu kutafuta na hizi njia zote. Unaona, kuna mwingine anaweza kusema mimi sina tena wazazi, lakini yuko Roho Mtakatifu ambaye atakufunulia pia. Jamani, tunaenda sawa sawa. Yupo Roho Mtakatifu ambaye atakuonyesha, na tunaambiwa hatujapewa tena roho ya dunia hii, bali tumepewa roho huyu wa Mungu atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na nani? Tuliyokirimiwa na Mungu. Na Mungu ametukirimia mema, yako mambo mengi mazuri ambayo Mungu ametukirimia, lakini shetani naye halali. Shetani naye anajaribu kuachilia uharibifu. Shetani naye anajaribu kuachilia maangamivu yake. Shetani naye anajaribu kutaka kuachilia mambo mengi katika maisha yetu. Jambo la tatu, ijue asili yako. Ijue asili yako. Ijue asili yako. Jua asili yako. Angalia hapa, maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Ezekiel sura ile ya 16 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako watoka katika nchi ya waganga wa kienyeji, watoka katika nchi ya watu wanaotambika, watoka katika nchi ya waabudu sanamu. Ehe. Alafu anaendelea mbele, Mwamori alikuwa baba yako, mtambikaji alikuwa baba yako, mchoyo alikuwa baba yako, mzinzi alikuwa baba yako, mlevi alikuwa baba yako, na mama yako alikuwa mchawi, na mama yako alikuwa mchoyo, na mama yako alikuwa, sio mimi nasema, Biblia inasema baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Mhiti. Tunaenda sawa sawa. Asili ya kuzaliwa kwako. Leo mwambie mwenzako, leo nimeinuka mimi mtoto wa watu, baba yangu alikuwa mlevi, leo nimeinuka, alafu nataka nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sawa, utampokea, utampokea, lakini kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya ulevi aliyokuwa anaitumikia baba yangu. Kwa hiyo ninakuja hapa napiga pambio, nikimaliza jioni naenda kutafuta sasa. Angalia, Fara anaagiza raundi nyingine mbili mahali, napiga alafu ninaenda, nikija utanikuta tu na bablish natafuta. Lakini na Yesu yuko wapi? Nimempokea Yesu. Hamjawaona watu? Hamjaona kuna watu wameokoka kabisa, lakini anakuambia bana, ya mbili sikosekana. Hamjawaona watu? Hamjamkuta kuna mtu ameokoka kabisa, lakini roho ya uzinzi imemkamata kisawasawa. Nenda kwenye asili yao, mwambie mwenzako asili yao, asili yao. Tunaenda sawasawa, tunaenda sawasawa. Kuna watu wakipata pesa kidogo, sio mingi, watu nzima itajua Mange amepata hela, Mange amepata hela. Kila mahali akifika anaambia wape hawa nyama, wape kula, wape, sambaza bia hawa, wape bia, wape bia, wape bia. Asili ya kwa shilingi 100,000 watu wanajua ase tajiri. Na wengine wanatembea na upepo wako, wanasema Mange wewe ndio uliyebaki Babati, hakuna tajiri mwingine Babati. Lakini kuna watu ambao wana pesa zao wamenyamaza kimya. Mama yako alikuwa na roho ipi? Kitu cha kujiuliza. Baba yako alikuwa na roho ipi? Angalia, kuna mtoto anazaliwa, baba yake alishakufa, alafu unasikia watu wanasema aise, huyu ni kama babu yake. Ukikaangalia kana sheria kama babu yake, ni kadogo ka miaka 2, lakini kana maswali magumu magumu. Sasa baba, unaondoka hapa nyumbani, unatuacha na nani? Nenda kaangalia babu yake, naye alikuwa na maswali magumu magumu hivyo hivyo. Sasa baba, unalala na mama, kwa nini wewe tu ulale na mama? Kana maswali magumu, kaulize kametoa wapi? Akajai kutokaga hata nje ya geti yako. Kana miaka mingapi? Umekatoa namna hii kwenye chumba, unaambia usiku. Sasa wewe umeshakuwa mkubwa, nenda. Sasa baba, mimi nimekuwa mkubwa sawa, lakini mbona wewe ni mkubwa kuliko mimi, unalala na mama?
Mwambie mwenzako asili yako. Je, umetenganishwa na asili yako? Ezekieli 16 mstari wa 4 mpaka ule wa 10. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Kazi ya kitovu ni kuunganisha anachokula mama kupeleka kwa nani? Kupeleka kwa mtoto. Siku ile ulipozaliwa kitovu chako hiki cha mwili kikatenganishwa, lakini kitovu cha asili hakikutenganishwa. Ndio maana mama yako alipigwa makofi kwa mume wake, na wewe unachapwa makofi vile vile kama mama. Jamani, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Aha. Mama yako alizalia nyumbani kwao na wewe ukazalia kwenu vile vile. Tunaenda sawa sawa. Asili yako hii madhabahu inakwambia ni asili yetu, ni asili yetu, ni asili yetu, ni asili yetu. Baba yako aliishi maisha ya taabu, ya umaskini, na wewe unaishi maisha yale yale. Madhabahu inasema asili yetu, hiyo ni asili yetu. Leo unataka kumiliki we nani? Hautamiliki. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, Biblia inasema kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo. Huna ladha. Leo kwenye hiyo ndoa, angalia, unaonekana kama kibwengo. Mume akikuangalia hivi anaona kama mtu fulani hivi, kakibwengo fulani hivi. Mke akikuangalia anaona kama kajini. Na wewe kuna saa ukimwangalia unaona kama kapepo hivi. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Huna ladha, huna flavor. Umefungua biashara wewe na huyu, biashara ile ile, alafu unashangaa mtu anapita anaangalia, alafu anaenda mbele. Una ladha, una nini? Una ladha. Angalia hata unavyozungumza na watu. Madhabahu ya kwenu inasema sio asili yetu. Baba yako alikuwa anafanya biashara, alafu anakuwa ni mtu wa kufilisika, na wewe uko kwenye mwendo ule ule. Maombolezo wanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi leo tumechukua nini? Maovu yao. Ukitaka kunielewa hiki ninachokuambia, nenda kamuulize mtu mmoja anaitwa Yoram, kama umeshasoma habari yake. Baba yake anafanya kosa, alafu anayekuja kuitumikia adhabu ni Yoram mtoto wake. Anaingia kabisa kwenye maombi. Baba yake alikuwa anaitwa nani? Ahabu. Wasomaji wa Biblia, alikuwa Ahabu amemwoa mwanamke anaitwa nani? Yezebeli, yule mama wa ukahaba na uchawi. Tunaenda sawa sawa. Alafu anafanya kosa, anamwambia Mungu, nimekosa, naomba unisamehe. Mungu anamwambia mwacheni, mwacheni, ataitumikia mtoto wake hiyo adhabu. Alafu na Yoram anakuwa mkubwa, anashika ufalme. Wakati ameshika ufalme, Biblia inasema hivi, Yehu akainuka, alafu akasema, alipokuja wamekutana namna hii, alafu Yoram anamwambia Yehu, ni amani? Yehu anamwambia amani ipi? Amani ipi? Wakati uzinzi na ukahaba mama yako umefika mpaka mbele ya kiti cha Mungu, hiyo amani unaitaka ni ipi? Alafu alikuwa na mfalme mwingine akamwambia tukimbie, ni uhaini. Wakati anakimbia, Biblia inasema Yehu akavuta nini? Akavuta mshale, akamchukua sho, jamaa akadondoka chini. Adhabu ya baba yake. Unajua baba yake alifanya nini? Baba yake alimuua mtu mmoja anaitwa Naboth kwenye vile viwanja vya Yezreeli, kaua hapo. Alipoua kwenye viwanja vile vile alivyouawa Naboth, anauawa mtu anaitwa Yoram. Yehu alipomaliza kumuua akasema, hii nimeilipiza kisasi kwa sababu ya damu ya Naboth. Kwa hiyo kuna vitu kwenye ulimwengu wa kiroho unaweza ukashangaa usipokuwa active, usipokuwa makini, unashangaa vitu baba alivifanya, aliua mtu na ile damu imesimama, inasema atakaibeba hii adhabu sio mwingine, ni mtoto wake nani fulani. Angalia leo unatembea, nguo huku zimetoboka, viatu vinajikunja namna hii, una hela. Kuna watu hamjaona, kuna watu wana hela kabisa, lakini ukimkuta anatembea na mandala mpaka yametoboka, alafu ameliwa nafunza kwenye miguu kila mahali, alafu unasikia watu wanakuambia huyu jamaa ni tajiri. Si kawaida, ni tajiri kweli, lakini utajiri wake anaochokifanya anatumikia adhabu ya makosa walioyatenda. Asili yako, kitovu chako.
Hakikukatwa. Maana yake unatumikia, unaendelea, maana yake bado uko connected na madhabahu ya asili ya kweli, bado umeunganishwa. Alafu Biblia inasema hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilifanyaje? Ilichukiwa katika siku ile uliofanyaje? Uliozaliwa. Alafu anaendelea mbele, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, na alikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, na alikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai, na alikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi. Una nini? Uchi anaozungumzia hapo sio uchi wa mwili, uchi kiroho. Na ndio maana kuna jambo tu kishaliwaza limeshatoka nje. Mtoto wa kike umekaa namna hii, unasema nimemwona kijana fulani pale kanisani, yaani nimemuona yule atakuwa mume wangu. Yaani ile umeanza kuwaza, alafu unasikia kesho anatangaza uchumba na binti mwingine. Jamani, tunaenda sawa? Ulikuwa uchi, huna nini? Ulikuwa uko uchi, hauna nini? Hauna nguo. Ulikuwa huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka nini? Mafuta. Kwa hiyo kifunikwa kwa vazi, hata wachawi wakikuangalia namna hii wanaogopa na kutetemeka. Kwa nini? Kwa sababu nimefunikwa kwa vazi, sio kaupindo kavazi, nimefunikwa kwa vazi. Umaskini ukikuangalia namna hii unatetemeka. Kwa nini? Umefunikwa kwa vazi. Angalia, si kama kuna mtu ananielewa. Magonjwa yakikutazama namna hii yanatetemeka. Kwa nini yanatetemeka? Kwa sababu umefunikwa kwa vazi. Na ndiyo maana na tafsiri ya Yesu kutufia pale msalabani, ili mimi na wewe tuipate tena neema ya Kristo. Na ndiyo maana tuko hapa kwa ujasiri, kwa sababu ya madhabahu ya Mungu aliye hai ilishajengwa tayari na Kristo. Leo tunakwenda kuijenga hiyo madhabahu, leo tunakwenda kuliomba hilo vazi, hata tutakapotembea mahali watu wakaone vazi ambalo limekufunika kwenye ulimwengu wa roho, watu wakalione vazi ambalo limekufunika kwenye hiyo biashara, watu wakalione vazi ambalo limekufunika hata kwenye hiyo ndoa yako. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu, toka, yes, toka kwa jina la Yesu, yes, ndio, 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 achia moto, achia moto, achilia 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 moto, yes, moto, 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 kwenye hiyo madhabahu naiachilia moto kwa jina la Yesu, naiachilia moto. Yes, nakutenganisha sahi, nakutenganisha sahi, nakutenganisha sahi. Toka, achia kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya giza, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Ndio, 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 amka vumilia huo moto, amka vumilia huo moto, amka vumilia huo moto. Rapa sasa, rapa, rapa, baba, ndio, moto, moto, tetemeka, tetemeka, tetemeka Inapita, tetemeko linapita, tetemeko linapita, tetemeko linapita, tetemeko, tetemeko. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, chia, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, chia, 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 chia uchumi wake, chia, chia, kwa jina la Yesu, achia uchumi wake, achia nafsi yake, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako kule nyuma, nataka niwaombee. Sogea mbele, nataka niwaombee. Tunakataa roho ya malipizi sasa hivi. Kwa hiyo sogea mbele, sogea mbele. Nyosha mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, roho yoyote ya malipizi ambayo wameiandaa kwa ajili ya maisha yangu, kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na hayo malipizi. Ee Bwana Yesu, shetani ni kama simba angurumaye akitafuta namna ya kunimeza, akitafuta namna ya kuharibu, akitafuta namna ya kunigeuza. Jioni ya leo ninasimama kinyume na kila madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakataa roho ya malipizi juu ya madhabahu ya kwetu. Ninakataa, ninakataa roho ya malipizi kutoka kwa waganga wa kienyeji. Ninakataa roho ya malipizi iliyoandaliwa ya ajali jioni ya leo kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya malipizi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyejipanga jioni ya leo, hapo alipo napeleka moto, hapo alipo ninawasha moto, hapo alipo nawasha moto, hapo alipo nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo najifunika kwa damu yako, najifunika kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, damu yako inayonena mema kuliko ile damu ya Habili, ikanene mema kwenye maisha yangu, ikanene mema kwangu jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nawafunika watoto wangu, nafunika mke wangu, nafunika mume kwa jina la Yesu, nafunika biashara, nafunika elimu ya watoto wangu kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, kisiwepo chochote kitakachoinuka, kisiwepo chochote kitakachoinuka kwa ajili ya malipizi wiki nzima hii kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninafunga taarifa mbaya wiki nzima hii kwa jina la Yesu. Simu yangu haitapokea taarifa mbaya kwa jina la Yesu. Masikio yangu hayatasikia taarifa mbaya kutoka kwangu, kutoka kwa ukoo na kwa familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kama ulivyotembea na wana wa Israeli jangwani wakati wa mchana na wakati wa usiku, na mimi wiki hii ukatembea na mimi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.